Kanu, walikuwa maulama wa Kiyahudi, yakuluna liaqrabaihim, wakisema kuambia wale walio karibu na wao, alladhina aslamu, miongoni mwa waliosilimu walio kwenye Uislamu, wakiwaambia hivi: uthbutu ala dini Muhammadi, jamani ishikeni dini ya Muhammadi, fa innahu haqu, hiyo bwana ni haki, msituone sisi tuko huko, sisi tuko dini tu huko, lakini hiyo ndio dini, ikamateni vizuri. Uthbutu ala dini Muhammadi, thibitini kwenye dini ya Muhammadi, fa innahu haqu, kwa sababu dini ya Muhammadi ndiyo ya haki. Kwa hiyo fakanu yaamuruna nnasa bil imani, walikuwa wanaamrisha watu kuamini, wala yafalunahu, wao hawafanyi, kwa sababu hizi dini nyingine bwana, sijui Uyahudi, sijui Unasara, sijui nini, wale maulama hasa wa zile dini wajua uzuri kwamba zile si dini, zile ni kazi, watu wako kazini, lakini dini waijua hasa ni ipi. Zile ni dili, sio dini, dili. Kwa hiyo wanajua vizuri. Na wale waliokuwa maulamaa wa kweli kama wale wakubwa wakubwa, lakini ndio huwa wanajidanganya. Wale wana miswala ndani mwao huswali swala hizi za Waislamu, lakini ndio kujidanganya, kwa sababu wanajua dini ya haki ni ipi. Lakini sasa kule wako kazini, na wengine wajiogopea hatari kutokana na dhamana zao walizopewa, nafasi walizonazo, wakichomoka wanaweza wakapoteza maisha. Kwa hiyo Mayahudi wanawaambia jamaa wa karibu wao ambao wameingia kwenye dini ya Muhammad sallam, walikuwa wakiwahimiza, jamani, yeye ikamateni vizuri hiyo dini, hiyo ndio dini ya haki. Lakini sasa wao hawafuati. Ndio Allah akasema, ataamuruna nnasa bilbirri, hivi mwawaamrisha watu kufanya mema, watansauna anfusakum, mwasahau nafsi zenu nyie hamyafanyi hayo, wa antum tatluna alkitaba, na hali ya kuwa nyinyi mwasoma kitabu cha Taurati. Taurati imekemea vibaya sana kuwaamrisha watu kufanya mambo mema, wewe ukawa hufanyi. Imekemea, nyie mwafanya hayo. Afala taakiluna, hamvielewi vitabu? Hamna akili, kwa maana hamfahamu. Lakini wataalamu wa tafsiri wanasema al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi, mazingatio ya aya yoyote ijayo, hata kama kuna aya imeshuka kwa sababu ya watu fulani, kwa mfano kama hii imeshuka kwa sababu ya Mayahudi, mazingatio ni umumia, yani biumumi lafdhi ni kuenea tamko lake kumhusu kila mmoja mwenye kufanya tendo kama lile, si kuhusisha sababu ukasema kwamba hii kumbe yazungumzia Yahudi, mie hainizungumzi. Yazungumzia yoyote atakayefanya kitendo kama kile. Hata na wewe uweko kwenye ndani ya Uislamu, lakini waijua haki fulani, wewe tena wawaamrisha watu waifuate, wewe hufanyi. Unawaambia watoto wako msivute sigara nyie, sigara zina maradhi, wewe wavuta. Msilewe nyie jamani, wewe mwenyewe walewa. Jamani nendeni mkaswali watoto, wewe mwenyewe hauswali. Basi wewe na hawa ambao walishushiwa hii aya kwa sababu zao hamna tofauti. Allah anakasirika sana jambo la kuamrisha mema halafu wewe usifanye. Kule kwenye suratu Safi kama sikusahau, Allah anasema lima takuluna ma la tafaluna, kwa nini mwayasema msiyoyafanya? Kabura maktan inda Allah, makasiriko makubwa sana mbele ya Allah, antakulu ma la tafaluna, kuyasema mambo msiyoyafanya. Allah akasirika sana. Wewe unapoambia watu wafanye kitu fulani, unatakiwa wewe ndio uwe wa mwanzo, wao wakuige wewe. Sio uambie watu wafanye, wewe huonekani kufanya. Unawakataza watu msizini, wewe unaonekana na watoto wa watu. Unaambia jamani utapeli haufai, wewe ndio tapeli nambari moja, unakela hela za watu. Unaposema jambo, basi wewe uwe ndio kigezo cha hao watu unaowaambia. Na ndio maana hata katika kule Hudaibia, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipozuiwa pale Hudaibia asende kufanya hija umra, Akawaambia masahaba zake, jamani, safari imeishia hapa, kila aliyechukua mnyama wa kwenda kuchinja basi achinje hapa, anyoe achinje. Masahaba kila walipokuwa wakiambiwa nyoeni, chinjeni, wakawa hawaelewi. Mpaka Mtume kakasirika, akaingia nyumbani kwa mkewe aliyekuwa kaondoka naye, inasemekana alikuwa ni Mama Salama, Ummu Salama. Alipoingia akakasirika, ambia vipi watu bwana, nawaambia wafanye kitu hawafanyi. Yule mama akaambia, sikiliza Rasulullah, hebu katafute kinyozi kaanze kunyoa wewe, halafu wewe tafuta, chukua mnyama wako anza kuchinja, tuone kama kukufuata. Basi akaenda akaagizia kinyozi wake, kaja kaanza kunyoa, watu wote wamenyoa wakafata. Kwa hiyo unapoamrisha jambo wewe ufanye mwanzo. Na hapa leo ndiyo maafa yanayotupata katika dunia yetu ya sasa. Waamrishaji mema, wakatazani mabaya wengi kuliko hao waamrishwao ni wachache, lakini mabaya ndiyo kila siku yang'ang'aniwa kufanywa, na hayo mema ndiyo hayafanywi kabisa. Lakini kila kona kuna ustadhi aamrisha mema na kukataza mabaya. Watu hawakataziki wala hawaamrishiki. Tatizo nini? Ndio kama hili kwamba waamrishaji wenyewe waamrisha vitu wasivyovifanya, wakataza mambo ambayo wenyewe hawajawa tayari kuyaacha. Watu hawawezi kwenda. Siku zote dawa ikitoka kwenye moyo safi, ikatoka ndani ya moyo safi, basi dawa hiyo itaingia sikioni na itakwenda kutua kwenye moyo. Lakini ikitoka kwenye moyo uliokuwa muongo, dawa hiyo itatoka kwenye kinywa cha huyo, itaingia sikio la huku na itatokea la huku, kwa sababu inatoka pahala sipo. Ile dawa yenyewe inaitwa, inafananishwa na mbegu. Mathaladhina yunfikuna fi sabilillah kamathali habba. Ile dawa yako unayoifanya inafananishwa na mbegu, nafaka. Sasa inategemea nafaka hiyo imetoka wapi. Imetoka kwenye shamba lenye rutuba, nafaka yenyewe ina maana iko vizuri, basi ikipandwa kwenye shamba itaota, itatoa matunda. Lakini imetoka pahala sipo, shamba silo, halina rutuba, na hiyo nafaka ina maana itakuwa iko mbaya mbaya, haiwezi ikaota popote. Ingekuwa leo wanadawa wetu kile wanachokisema midomoni mwao ndicho kilichoko ndani ya nyoyo zao, basi waumini wengefuata, kwa sababu vingekuwa vyaingia sikioni, vyaingia ndani ya moyo. Lakini kwa sababu hawako hivyo, chapita huku chatoka huku. Ataamuruna nnasa bilbirri, hivi mnawaamrisha watu kufanya mema. Watansauna anfusakum, mnajisahau nyinyi wenyewe nafsi zenu, hamufanyi mema hayo. Wa antum tatluna alkitaba, na nyinyi mnasoma kitabu cha Taurati ambacho kinakataza kufanya hivyo. Afala taakiluna, hamvielewi wa vitabu? Wastainu bisabri, najisaidieni kwa kuwa na subra kwanza, wasala na kuswali. Wa innaha, na hata jambo la kuswali la kabira, ni jambo kubwa sana, zito sana, illa ala alkhashiina, isipokuwa kwa wale wenye khushu, wenye kumnyenyekea Mola wao. Wastainu, ombeni msaada, jisaidieni bisabri, kwanza kwa kuvumilia, halafu wasala, halafu muingie kwenye kuswali, kuomba. Wa innaha, na hakika jambo la kusubiri na kuswali, la kabira, ilo jambo ni kubwa, ni zito sana, illa isipokuwa ala alkhashiina, kwa wale wenye unyenyekevu, wenye unyenyekevu kwa Mola wao, subra kwao si nzito, wala kuswali kwao si jambo zito, na ndiyo maana wanasali kila siku. Lakini wale wengine swala kwao inakuwa ni jambo gumu sana. Ukimwambia mtu kaswali, kama umemwambia jambo gani kubwa, yani bora umwambie nenda bububu kwa miguu, basi ataona jepesi kwake. Wastainu bisabri, ombeeni msaada, jisaidieni kwa kusubiri kwanza. Jamani, aya inatuamrisha hivi kwamba mtu anapopata tatizo, basi utaratibu kwanza Unatakiwa uombe msaada, lakini kwanza kwa kuvumilia. Kwanza ule mtihani upokee, uende nao, halafu ndio wasala. Sio mpata mtihani tu pale pale unaanza kulia kwa Mwenyezi Mungu. Hapana, si utaratibu. Man lam yardha biqada'i wa lam yasbir ala balai, sema yote asiyekubali maamuzi yangu na akawa hakuweza kuvumilia mitihani yangu, walam yashkuru ala naamai, na akawa hakushukuru kwa neema zangu, falyakhruju min baini samai, na atoke apite chini ya mbingu, waliyabud rabba siwai, atafute pahala pengine pa kuishi, atafute Mungu mwingine asiyekuwa mimi huko, lakini kwenye sayari yangu atoke, atafute sayari ambayo si yangu, akaishi huko huko, atakuwa huru kumwabudu mwingine yote si mimi, lakini si kwenye sayari yangu halafu aabudu mwingine, haaridhiki na maamuzi yangu. Unatakiwa kwanza upokee, usubiri. Ukipewa mtihani uupokee, wasabr, uwe na subra ndio kuupokea, uende nao, halafu tena ndio uingie kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshee. Si umpata mtihani tu tayari unalia ya Rabbi, ina maana wewe wachukia mitihani kweli kweli. Haiko hivyo. Nabii Ayubu alayhi salam alipopewa mtihani wa maradhi, ule mtihani hajaupatapo tena binadamu yoyote zaidi ya yeye kama uliomkuta yeye. Maana si maradhi tu, alikuwa tajiri mkubwa sana, akafilisika. Alikuwa na watoto wengi sana, wakafa wote. Halafu na yeye mwenyewe akapigwa gonjwa, gonjwa ambalo alikuwa atoka funza anuka, mpaka pale mtaani watu wakawa wanakereka na huyo mtu. Ikabidi mpaka afukuzwe akakae huko maporini huko, anafukuzwa na mke, nenda huko usitutilie harufu. Yule ni nabii. Manabii ni mustajabu dawa, wakiomba wanajibiwa dua zao. Kwa nini hajaomba siku atakamuelekea Rabbi, we niondoshe maradhi, angeondoka yeye. Lakini kaenda nayo, ndio ile wastainu bisabri. Kwanza unajisaidia kwa kuvumilia, kwanza vumilia, halafu ndio wasala utaingia kuomba. Mpaka muuguzaji yule mkewe kafika pale akachoka, anakwenda anamwambia mumewe, anamwambia mme wangu Yakubu, we unajisa, kwani wewe si mtume wa Allah? Ndiye mimi. Kwani wewe mitume si dua wapokelewa? Ndiyo. Hivi kweli wewe washindwa kumwelekea Allah akatuondoshia ili shida? Nabii anamwambia mkewe na kuulize, kwani muda gani mimi nimepewa uzima? Nimeishi nikiwa mzima miaka mingapi? Anaambiwa umeishi mzima miaka 80. Sasa toka nipate maradhi muda gani? Una mwaka wa 18. Ana basi mimi naona aibu kwamba nimepewa uzima miaka 80, leo tena kwanza mwaka 18 naona aibu kwenda kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nishachoka. Hapana, mpaka ni sawa sawa nifikishe. Shehe, mwaka 18 mimi na wewe wiki tu, kwani hata mwezi, wiki tu, kushakwenda waganga wote ushawamaliza. Siku ya mwanzo unaenda hospitali, ukitumia dozi ile siku ya kwanza, ya pili hujaona nafuu, ya tatu wapi, wapigiwa viwale huko. Anasema miaka 18 bado najisikia aibu, eti nimepewa uzima miaka leo miaka 18 tu nishaenda kwa Mungu na nalia Rabbi. Hapana, sema hapana. Wastainu bisabri, ombeni msaada kwa kuwa na subra. Vumilia kwanza, upokee mtihani, nenda nao mpaka ukii sasa, sasa nishakuwa naishiwa na pumzi. Sasa hapo lalamika kwa Mola wako. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yale mateso aliyokuwa akiteswa na masahaba zake pale Maka, wengine wakiuliwa, wengine wakiadhibiwa, na yeye mwenyewe mateso chungu mzima. Hivi alikuwa ashindwa kumwambia Rabbi lete radi, wote wangepigwa radi wale. Na tunajua sote kwamba ilifikia wakati mpaka siku alopigwa mawe atoka damu kila pahala, walitoka malaika wa majabalini wakamuenda kambia Rasulullah, Tuambie nini tuwafanye hawa? Ukituambia tuchukue hii milima tuwatupie, tutawatupia. Kama mie naye wasemaje? Wasema mlikuwa wapi siku zote nyie? Hebu haraka haraka vurugeni hao. Lakini Mtume anasema hapana bwana, hapana. Sema nategemea hapa patatoka vizazi vyema vyenye kusimamia dini. Masahaba wanakwenda, kwa mfano Habab ibn al-Arat ashakamatwa, ashaadhibiwa kwa misumari ya moto yaliyotiwa kwenye moto, anachomwa nayo, mwili wote una majeraha. Atoka enda kwa Mtume, amkuta Mtume msikitini Kaaba, kakaa kaegemea hivi, anamvamia kwa maneno, anamwambia Rasulullah, ala tad'u lana, ala tansur lana, hivi ya Rasulullah tunateswa tunavyoteswa, wewe washindwa, hutuombei dua sisi hivi, hutuombei nusra wewe, au aridhika kwa sababu wewe hayakufiki haya? Wewe dua yako ukiomba si hatuteswi, au watu watuadhibu kila siku. Ala tastansuru sana, kwa nini hautuombei nusra? Ala tad'u lana, kwa nini hatuombei dua wewe? Mtume anawatizama, anawajibuje, anaambia sikilizeni nyie, bado bado. Eti sali kama wewe mtu akwambia we bado bado, shehe si mora wa kufuru wewe unakwenda kutua motoni mwanzo, maana unaweza kumsukuma kibao mtume nzima, we mateso tunauzwa mpaka tuauliwa, wengine wasema bado. Anaambia bado, lakad kana rajulun min qablikum, walikuwa wenzenu waliopita kabla yenu. Anachukuliwa mtu anawekwa pale, anafungwa, fayukhadhu minshar, wachukuliwa msumeno, apasuliwa mbaya mbili, ariakweche msumeno, ariakweche msumeno, ariakweche msumeno, mpaka anapasuka upande mmoja huku na huku. Mshafika nye kufanyiwa hivyo? Na anawaambia, na mtu haachi dini yake. Anawaapia sema, wallahi la yutimanna Allah hadha al-amra, na kuwapieni ili jambo Allah atalikamilisha, atalikamilisha mpaka atatoka mtu kutoka Sanaa mpaka Hadhramaut, na atakuwa haogopi chochote hapo katikati kuja kudhuriwa. Na kweli imefikia hivyo. Leo wapiga kanzu, wapiga na kashda na kofia na kilemba, ukatoa na mshare huku nyuma, ukatembea utakako. Kipindi hicho ukitembea hivyo, ukijulikana yule Muislamu shekhe, ndio watu wanakumaliza kabisa huko huko. Yamfikia hayo, wanapokea kwanza ule mtihani, uupokee uende nao. Na siku ilipofika kweli hasa, Mtume mwenyewe basi alianza kusema kwa Allah, akamwambia Rabbi inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawana 'anil nasi anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila adu yatajahamuni au ila ba'idin malaktahu amri in lam yakun alayka ghadabun fala ubali walakin afiyataka hiya awsa'u lana min dhunubi a'udhu binuri wajhika alladhi sakat bi dhulumatu min an tunazzila alayya ghadabuka au yakhilla alayya sakhatuka laka al'utba hatta tarda, laka al'utba hatta tarda, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia Rabbi inni ashku ilaika dhafa quwwati, na kushitakia wewe udhaifu wa nguvu zangu. Sina nguvu mimi ya Rabbi, watu wana nguvu, wana majeshi, wana madola, wana nini, mie sina ya Rabbi. Wa qillata hilati, na kushtakia uchache wa mbinu, sina mbinu mimi kuwashinda hawa. Wa hawani anin nasi, na ninavyodhalilishwa na watu wananidhalilisha vibaya Rabbi. Ila man takiluni, wapi Rabbi? Anta rabbul mustadhafina, wewe ndiyo mola wa wanyonge. Wa anta rabbi, na wewe si ndio mola wangu. Ila man takiluni, wapi unaniepeleka ya Rabbi? Ila adui yatajahamuni, unanipeleka kwa adui animalize, au ila baidi malakta amri, au kwa yule aliyokuwa mbali na Uislamu ndio unammilikisha jambo langu ya Rabbi. Anasikitika kwa mola wake. Naam, na siku hiyo aliposikitika kweli yalitokea kutokea. Wengine wakatafuna na manjibwa huko, wengine wakakamatwa na machui, wengine sijui yani yakatokea ya kutokea. Lakini kwanza unakwenda nao ule mtihani. Wastainu bisabri, Kwanza jisaidieni kwa kuvumilia kwanza, wasala, alafu utaingia kwenye sala kuomba. Wa innaha, na hakika jambo hilo la kabira ni zito sana, illa ala alkhashiina, isipokuwa kwa wenyenyekevu. Wapi hao? Alladhina, wanyenyekevu ambao yadhunnuna, wenye uhakika, annahum, kwamba wanahakikisha kwamba wao mulaqu rabbihim, watakutana na Mola wao, wa annahum ilayhi rajiuna, na wao kwa Mola watarejeshwa. Hao ndio ambao kwao hayo si mazito. Alladhina, wale ambao yadhunnuna, yadhunnuna sio wanadhania, wenye hakika, wale ambao wanahakikisha annahum, ya kwamba wao mulaqu rabbihim, watakutana, iko siku watakutana Mola hao wao kwao si mazito hayo. Na ndio maana wanafanya subra, wanafanya subra, wanaingia kwenye sala wakaomba wakapata shida zao. Mulaqu rabbihim, wale ambao wana uhakika watakutana Mola wao, wa annahum, na hakika wao, ilaihi, kwa Mola wao huyo, rajiuna, watarejeshwa. Atafsir, yukhatibu Allahu akhbar alyahudi, Allah anawasemesha wanauvyuoni wa Kiyahudi. Fayaqulu lahum ala sabili takri'i, anasema kuambia wao katika njia na utaratibu wa atakrii, wa kuwagomba, wa taubihi, na kuwalaumu. Ataamuruna nnasa bilbirri, nyinyi mnawaamrisha watu kufanya mema. Ai ataduuna nnasa ila alkhairi, mwawaita watu kwenye khairi, wa ila alimani bi Muhammadi, na kumuamini Muhammadi. Watansauna anfusakum, mwajisahau wenyewe kufanya hivyo. Ai tatrukunaha, mwaliacha hilo. Fala tu'minuna, nyi hamuamini. Wala tafaluna alkhair, wala hamfanyi khairi. Wa antum tatluna alkitaba, na nyinyi mwakisoma Taurati kila siku. Ai hala kaunikum, hali ya kuwa nyinyi takrauna taurata, mwaisoma Taurati. Wa fiha, na ndani ya Taurati sifatu, kuna sifa, wanaatu, na sifa tele Muhammad sallam, zilizosifiwa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Afala taakiluna, nyinyi hamyafahamu hayo, hamna akili? Ai afala taftinuna, hivi hamuyatii akilini, watafkahuna, na mukayaelewa, anna dhalika, kwamba hayo mufanyayo kabihu, ni mabaya, fatarjiuna anhu, mukarudi kutokuyafanya hayo. Thumma bayyana lahum, kisha baada ya hapo Allah akawabainishia wao taala mtukufu tarika taghallubi ala alahwai, akawafahamisha njia ya kushinda hawa zao, washahuwati, na kushinda shahwa zao, watakhlisu min hubbi riyasa, na mambo ambayo yatawaokoa wao na kuwatoa kwenye mapenzi ya kupenda uongozi wa sultani na utawala, almali wa mali tu. Fakala, akasema wastainu, jisaidieni, ombeni msaada, ai utlubul mauna, ombeni msaada ala umurikum kulliha, kwa mambo yenu yote, bisabri wassala, kwa kuswala subra kwanza na kuswali, ai bitahammuli ma yashuku ala nafsi, kwa kuvumilia, bitahammuli, tahammuli hamala. Katika lugha ukisema hamala tofauti na hamala. Hamala amebeba tu, lakini hamala katika sarfa ala wazni faala, katika siyaghi maani zawaidi zake, hamala maana yake ataklifa, ni kujikalifisha kitu. Hamala maanake ni kubeba kitu ambacho huwezi kibeba. Mtu anajiwe zito hawezi kulibeba, akajilazimisha abeba. Kiarabu seme hamala alhajar, hapana, sema hamala alhajar, yani amejilazimisha kubeba kitu ambacho hakiwezi. Na subra kwenye matatizo ni kitu kigumu, ndio maana akasema tahammala, mfasiri, yani uvumilie tu. Maana saa nyingine shekhe ya umma unakumbana na mitihani mizito katika dini. Shekhe, kama huna msimamo au unajiuzuru, nasema basi, unageuka ile ule wimbo yule bwana Dula, simshe kusikia ulikuwa unatoa Radio Imani ule yule sio mlevi anakutikana anapigwa mawaiza, ana pombe, anasema bwana Dula vipi? Asema mie bwana, ikiisha hii tu mie pombe vipi? Basi basi. Na vile vile kama hauna uvumilivu kweli, au utasema mie dini basi, yakikukuta kweli. Manake unafikia wakati unaweza ukajiona hauko duniani wala hauko akhera. Yakiwa hayajakufika usiombe yakufike.
Lakini ukiwa mwanadini na mwanaharakati ni kawaida kukufika. Asiyejua ataona unjitakia kusudi, lakini haiko hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massathumul ba'sa wa dharra wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qaribun. Anasema hivi nyinyi mnadhani tu mtaingia peponi tu kiubwete ubwete hivi, na kuja kwa una swali hapo, umpiga nini yako, umpiga barakoa chako, umpiga nini wewe, perfume, ukirudi mashallah, wasubiri nyumbani, ukifika nyumbani vipi babake chai, ka chai unapiga, yani kitu kama hivyo tu. Hapana. Walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum, yani muipate tu kabla hayajakufikeni kama yale yaliwafika walipita kabla yenu. Haiwezekani. Walifikwa na nini? Sema masatumul basa, watu walifikishwa na matatizo, wadhara na madhara, wazulzilu, walitikiswa, hata yakula rasul, mpaka mtume. Kuna binadamu mwenye subira kumpita mtume? Hayupo. Basi huyo mtume mwenye afika kusema walladhina amanu ma'ahu, na walio pamoja naye wanafika kusema mata nasrullah. Ya Rabbi, unsema wewe kwamba intansuru ansurukum, mbona tena nusra, mbona haiji lini? Wanaona inachelewa. Hii dini si ya kufunga tai, eh? Sio kabisa hii ya kufunga tai kule na moka, si mnakujua kule kule, alafu unakaa unaimba hakuna Mungu kama baba, sawa? Si mnaiona alama hakuna Mungu kama wewe? Huko unafunga tai hakuna shida, huko hiyo tai utanyongelewa mwenyewe kama siara. Naam. Ay tulubu almaunata ala umurikum kulliha bisabri wasala, ay bitahammuli ma yashuku ala nafsi, kuvumilia yale ambayo yanaipa mashaka nafsi, min takalifi shar'iyya, miongoni mwa taklifa za kisheria, wa bisalati allati, na vile vile kwa sala ambayo hiya imadu dini, ndiyo nguzo ya dini. Wa innaha, na hakika sala, ay salatu la kabira, ni jambo kubwa na zito sana, ay shakatun, yani ni jambo lenye mashaka sana, wa thaqila, ni jambo zito, illa ala alkhashiina, isipokuwa kwa wale wenye khushu, wenye kumuogopa Mola wao, ai almutawadhiina, wale wenye unyenyekevu, almustakinina, wale waliokuwa na utulivu, alladhina safat nufusahum lillah, ambao wamezipanga nafsi zao kwa ajili ya Allah. Wapi hao? Alladhina yadhunnuna, ai yani ya'takiduna, wale wanaoamini i'tikada njia zima, imani ya moja kwa moja, la yukhalijuhu shaku, imani ambayo haingiliwi na shaka yote, annahum mulaqu rabbihim, kwamba wao watakutana na Mola wao, ai sayalqauna rabbahum yawm alba'thi, watakutana na Mola siku kufufuliwa, fayuhasibuhum, kwa hiyo watahesabiwa ala amali, kwa matendo yao, wa annahum, na hakika wao, ilaihi, kwa Mola huyo, rajiuna, watarejeshwa, ai maadihim ilaihi, yani marejeo yao ni kwake Allah yaumaddini, siku ya Kiyama. Thumma, kisha baada ya hapo, dhakarahum taala, akawakumbusha tena Allah mtukufu, biniamihi, kwa neema zake, wa alaihi, na misaada yake, aladida, ambayo ni mengi, maratan ukhra, kwa mara nyingine, fakala, akasema ya bani Israil, wakarejewa tena, enyi watoto wa Yakubu, udhkuru ni'mati, kumbukeni neema zangu. Hawa mabwana kila wakati wanasimanga, na haya ni masimango, kwamba mtu kumfanyia mema halafu kila wakati unamwambia kumbuka wewe nilichokufanyia, kumbuka mimi nimekufanyia mengi wewe. Hii ni masimango eh? Allah awasimanga Mayahudi kwa sababu keshawafanyia mengi, lakini tena watu tena wamezidi. Yani walichofanyiwa hawa kama twafanyiwa mie na wewe, mbona tungekuwa Bennett na Mtume Muhammad sallallahu katika Firdausi nuzula. Shekhe, watu wamefanyiwa mengi, Wamefika kusikia mpaka kumsikia Allah azungumza na Musa. Tulipita nafikiri nyuma kwenye zile 40 laila, watu 80 wale waliochagua 70 rajula. Mnakumbuka nyinyi, mshasahau? Jamaa mnanitizama kama vile si kama sio nyie vile ya kule ile. Subhanallah, samahanini jamani, mimi darasa nyingi nasahau kama nilizungumzia wapi. Lakini huko tutakuta inshallah. Kuna kipindi Nabii Musa salama alipopewa ahadi siku 40 akafanya ibada ili apewe Taurati mwongozo. Akaambiwa utakapokuja wachague wale maustazi hasa 70 waje kama ni mashahidi wako, washuhudie wakakusaidie huko kwenda kusema. Walipofika kule wakamwambia tena, wanasikia mpaka Allah anavyoongea na Musa, wanasikia mpaka sauti na wao. Basi mwisho wakamwambia Musa, si ndo mashahidi? Hatukubali kwa kumsikia ili tumuone. Lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, tumuone bwana, hivi sasa tukubali na tukuamini. Allah aliwapiga kitu wakawa wote wakafa, wote kawapiga adhabu wakaangamia pale pale. Musa akalia akasiga, Rabbi, ungetaka kuangamiza ahlakta min qabli wa iyaya, ungewaangamiza kule kabla na mimi pamoja, hata kuja kuangamiza hapa. Afatuhlikuna bima faala almubtilun sufahau minna, unatuangamiza kwa waliofanya wajinga. Ya Rabbi, nimewachukua kwao, leo ninakuja kuwapa ushakufa, naenda semaje kule mimi? Si nitaambia umewachukua watoto wetu umekwenda kuwaua wewe. Akasikitika Mwenyezi Mungu asema thumma ba'athnak, wakafufuliwa. Hebu shekhe, ukatembea akhera alafu urudi huku vipi? Uende akhera ukatembea, ushakwenda akhera ushatembea wao kule, mambo yako yako vile, alafu warejeshwa huku sheni, unafanya upumbavu tena? Ndio utasema ile ya madadula mie basi. Waliporudi pale pale wanamwambia, sikiliza, mwambie Mola wako sie bwana tunatafutie chakula bwana, sie hatuna chakula hapa. Anataka kusema Mola wetu, Mola wako Musa. Allah anawaletea manna wa salwa. Sawa, hatujapita pia hiyo, tutakuta basi inshallah. Anawaletea manna na salwa, hawana kwamba labda wakawa wakapiga debe kule wapi kule Jumbi. Wao wakiamka shekhe wanakuta asali kwenye maua kwenye miti, kama vile umande kwetu alfajiri unakuta ukiingia yameroana majani. Shehe wanachukua tu asali na ndege wale salwa wanakula shekhe nyama choma nzuri sana, hawanunui hao. Shehe wataka nini tena? Pakafika pala Musa, sikiliza, nan nasbir ala ta'aman wahida, bana chakula hichi kila siku tumechoka bana we. Du lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa kithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Atuoteshe bana, tunataka sisi. Wataka walime sasa. Wamefukuzwa na Firauna, wamefika pahala, wanafika bahari iko mbele, pakupita hawana, ni kukamatwa na kuuliwa, ikawa basi. Allah anawaambia piga fimbo yako, inapigwa fimbo inapasuka, wayaona yote hayo, wapita wao. Shekhe, hivi kwa mfano pale Nungwi eti ipigwe pyu bahari ipasuke, we upite uende zako mpaka Pemba kwa miguu. Ukifika kule Pemba utamkufuru huyu Mungu eh? Halafu maadui waingia na wao wamaliza kutoka, wanageuka wanawaangalia maadui zao wale waliokuwa wamejitapa, ndio majeshi wakali wakali, wanakunywa maji wanaangamia na bosi wa Firauna. Yote wanafanyiwa wao, na zaidi ya hayo, na hawakutaka kuamini bado. Ndio Allah mara kwa mara anawasimanga, kumbukeni nyie neema zangu, na atawatajia huko mbele neema. Udhkuru neemati allati, kumbukeni neema zangu ambazo allati an'amtu alaykum, ambazo nimeneemesha kwenu. Wa anni, na hakika mimi fadhaltukum, nimekufadhilisheni nyinyi, ala alalamina, kuliko walimwengu wote. Wattaqu yauma, iogopeni na ile siku, la tajizi, ambayo haitosaidia nafsun, nafsi yoyote, an nafsin, kuisaidia nafsi nyingine yoyote, shay'an, jambo lolote, wala yukbalu minha, na hapopokelewi siku hiyo shafaa, uombezi, hakuna mtu ataombewa akakubalika. Wala yu'khadhu Minha adlun, wala hapachukuliwi fidia hongo, wala hum yunsaruna, na hawatanusuriwa. Wattaqu yawman, na iogopeni siku ambayo la tajzi, haitosaidia nafsun, kwa nakira imekuja nafsi yoyote, li nafsin, nafsi yoyote, shay'an, kwa jambo lolote, zote zimekuja kwa nakira. Yani siku hiyo tofauti na kwetu bwana. Kwetu Allah tuepushe, unaweza ukatiwa polisi kule ndani, lakini wakija mtu kule ukaambia bosi, basi kawapeleke taarifa kule nyumbani waniletee chakula, akakusaidia bwana, ukaletewa chakula. Au umemkuta mtu bosi, naomba akala mia jero basi, akamwambia afande, naomba nimpe, haya mpe, ukapewa, akakusaidia. Lakini kule hakuna kusaidiana, ule ujamaa kule hakuna, kila mtu kafi yake mwenyewe. La tajzi nafsu, haitosaidia nafsi yoyote. Na ndio maana ukaambiwa siku ile, yauma yafiru almar'u min akhihi, siku mtu atamkimbia nduguye, babaye, mamaye, mwanawe, watakimbiana. Kwa yepi? Kwa kuogopa hiyo hiyo kwamba mtu anajua hii akimuona yule na watatafutana. Ukati pengine mtoto keshaona nauli haitoshi, keshaona kwamba nauli yangu haitoshi, nifahamike nauli ya kuendea, sio ya kuendea wapi, nauli ya kuendea peponi Haitoshi, keshaona nauli yangu hii haitoshi, nafanyaje? Asema si nilizaliwa mie. Aanza kuwatafuta wazee tena, akikuta wanawajua anauliza mzee wangu yule, anambia tulimkuta hapo nyuma hapo. Akikuona shehe wewe nduki, sema yule anakuja kunitia balaa, mie ya kwangu pia hainitoshi, kimbia. Ni kukimbiana tu, lakini baadaye Allah anawakutanisha. Mtoto anamwambia baba yake, au mzee anaanza mzee anamwambia mtoto, mama anamwambia mwanawe, mwanangu kumbuka, kad kanat batni laka wi'a, tumbo langu mwanangu lilikuwa ni kontena yako, miezi 9 umekaa humu, sina raha. Wathadi laka siqa, ziwa yangu ndio kinywaji chako, tena sina unabana mpaka na meno, sija kuachisha mwanangu. Wa fakhdhi laka firasha, mapaja yangu ndiyo godoro lako, wala la mapajani. Ukikoroma akisema nikakulaze, unalia na kurusha mapajani, sija kutupa. Kwa hiyo mwanangu, ninachokuambia, fahal liya hasanatun taruddu ilayya hasanatuha, kuna jema lolote ambalo wema wake leo utakuja kwangu, nataka unisaidie leo, nahitaji jema moja tu. Mtoto atamwambia mama, ya ummahu inni ashku mimma tashkina, nahitaji mama ile unalohitaji wewe, endeleza ile imani yako ya duniani. Duniani ulikuwa ukipata bufulo moja hakuna nyingine, ulikuwa wewe wakaa na njaa, wanipamie mwanao, wewe wavumilia. Basi leo naomba nipe mie mama, nahitaji. Hakuna kupeana. Iogopeni hiyo siku, la tajzi nafsu, ambayo haitosaidia nafsi yoyote, linafsi, kwa nafsi yoyote, shay'an, jambo lolote. Tena wala yukbalu minha shafaa, hapakubaliwi uombezi. Eti wewe ushafanya utumbo wako, utumbo ushakuswekesha pahala pabaya, aje uombewe ukubalike. Wapo wanaoombewa wakakubalika, lakini wenye sifa za kuombewa. Umefanya utumbo wa wali wa maji, wanasema umefanya sijui visa vya mbirimbi kuzaa kigogoni, eti ukubaliwe kuombewa. Hapana, shafaa ikubalike. Wala tanfaa shafaa wala yukbalu minha adlun, wala hapapokeliwi fidia kwamba labda basi toa 500,000 utatolewa humu kama duniani. Duniani ukisekwa kule, wakija watu bwana wakisema vipi, bwana huyu atoki, wakizimimina mimina pale, zamana itapatikana tu, utatolewa. Kule hakuna fidia. Wala yukbalu minha adlun, wala hapakubaliwi, hapapokelewi fidia, hongo. Wala yukhadhu minha adlu, hapachukuliwi adlu, hongo. Wala hum yusaruna, na hawatanusuriwa. Wattaqu yawman, Iogopeni siku ambayo la tajzi nafsun, haitosaidia nafsi yoyote, an nafsi, kuisaidia nafsi nyingine yote, shay'a, jambo lolote. Wala yuqbalu minha shafaa, hapakubaliwi siku hiyo uombezi. Wala yukhadhu minha, na hapachukuliwi siku hiyo adlu, fidia. Wala hum yunsaruna, na hawatanusurika.